Rose Muhando ni mwimbaji mashuhuri wa muziki wa Injili kutoka Tanzania anayeheshimika sana katika Afrika Mashariki na Kati. Alizaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Awali alikuwa ni muumini wa dini ya Islamu. Akiwa na umri wa miaka 9 alikumbwa na ugonjwa uliomlaza kitandani kwa miaka 3. Katika kipindi hicho alidai kuwa alipata maono ya Yesu Kristo na baada ya kupona aliamua kubadili dini na kuwa Mkristo. Rose alianza huduma ya uimbaji kama mwalimu wa kwaya katika kanisa la Kianglikana la Chimuli, Dodoma mwaka 2004. Alitoa albamu yake ya kwanza inayoitwa Uwe Macho ambayo ilimpatia umaarufu mkubwa. Alifuata na albamu nyingine kama Timtimu ya mwaka 2005 na Jipange Sawasawa ya mwaka 2008 ambayo ilijumuisha nyimbo maarufu kama Nibebe na Hatumo. Mwaka 2011 Rose alisaini mkataba wa kurekodi albamu nyingi na Sony Music, ikiwa ni mara ya kwanza kwa msanii kutoka Afrika Mashariki kusaini mkataba aina hiyo. Hata hivyo, alikumbwa na changamoto za kiafya na kiakili ambazo zilimpelekea kupata matibabu nchini Kenya. Baada ya kupona, alirejea kwenye muziki na kutoa albamu kama Miamba Imepasuka mwaka 2020 na Secret Agenda ya mwaka 2022 ambazo zilipokelewa vyema na mashabiki wake. Rose Muhando amepokea tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na tuzo ya mwimbaji bora wa kike na wimbo bora wa dini katika Tanzania Music Award 2005 kwa wimbo Mteule Uwe Macho, tuzo ya mwimbaji bora wa kike Afrika katika Kenya Groove Award 2008, tuzo ya Icon Award katika Tanzania Gospel Music Award 2025 kwa mchango wake mkubwa katika muziki wa Injili. Kufikia mwaka 2025, Rose Muhando ameendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika muziki wa Injili, akifanya maonesho na huduma mbalimbali katika Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Ameuza zaidi ya nakala milioni 20 za albamu zake na anahesabiwa kuwa mwimbaji wa Injili aliyeuza zaidi katika kanda hiyo. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante na karibu tena kwa kutusikiliza.